Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jioni nyingine tena Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza, lakini kwa ajili ya kujisogeza mbele zake, tumueleze tulionayo mioyoni mwetu. Amen. Kwanza kabisa namshukuru huyu Mungu kwa sababu metii. Tumejifunza kutii asubuhi, na kwa kweli asilimia kubwa kama unavyoona sio kawaida. Sio kawaida ya siku za Jumapili, labda Jumapili iliyopita kidogo, lakini leo umezidi tena. Na najua tena na siku nyingine tena, na siku nyingine mtasema tusiondoke, tubaki mpaka jioni. Kwa sababu kwa Bwana kutaonekana kuwa kuzuri sana. Sema amen. Haleluya. Basi hebu tupate maneno machache, lakini tukumbuke kwamba leo jioni hii tunakwenda kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Wiki yote hii amekupambania kama hivi unavyoona, amepambana. Yaani mpaka anatuma malaika, wewe chukua basikeli, panda, peleke kule pembeni, mtumishi wangu aje aikute, lakini neno langu lisiende kwenye tope, libaki hapa. Yaani ni vitu unaviona vya kawaida, lakini ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Tumwambie Mungu asante. Najua kuna maeneo mengi amekutetea. Mwambie Mungu asante. Wiki hii nimekuona. Na wewe mwenyewe unajua. Utakapokwenda kumshukuru Mungu, utamshukuru Mungu katika maeneo yote ambayo umemuona. Lakini inawezekana kuna vitu ulikuwa unavisubiri wiki hii hujaviona vimekaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunavihamishia hivyo vitu, yani tunaviamuru hivyo vitu kwa mamlaka kwamba visiwepo wiki inayoanza kesho. Wiki ya kesho iwe ni nyingine ya tofauti. Waliobarikiwa wabarikiwe maradufu, ambao hawajabarikiwa wabarikiwe, ambao walikuwa na changamoto wiki hii, wiki inayokuja kusiwepo na changamoto. Yaani ndo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema nimewapa amri. Nimewapa amri. Yaani Biblia ya Kiingereza inasema yani we are given authority. Yaani mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi hizo mamlaka tunatakiwa tuzitumie sisi. Sio namwambia Mungu naomba. Yaani Mungu ndio unamuomba apambane na adui yako. Hizo mamlaka za kupambana na adui unazo, alafu wewe sasa unalo neno linalokupa kibali kwamba yeye Mungu yeye alishajua kabisa utakutana na changamoto hii, utakutana na hili. Kwa hiyo wewe sasa tumia ile nafasi ya kukumbusha Mungu. Leteni hoja zenu zenye nguvu. Bwana ulisema kila silaha itakayoinuka kwangu haitofanikiwa, na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka ulionipa naamuru. Si unanielewa vizuri? Sio namwambia Mungu, Mungu naomba shuka upambane na adui huyu, upambane na Mungu. Sio kazi yake, kazi hiyo ni ya kwako, ulishapewa nini? Mamlaka. Na tukumbuke mamlaka zinafanya kazi kwa mtu anayetembea kwenye mfumo. Hiyo kitu usisahau. Sasa mimi hapa naongea, najua kwamba wewe unatembea kwenye mfumo. Kwa hiyo naongea na watu ambao wanatembea kwenye nini? Kwenye mfumo. Kwa maana ya kwamba kwanza umeokoka, namba moja, umejazwa Roho Mtakatifu, namba mbili. Namba tatu, unalitii, yani unamwamini Mungu. Namba nne, unalitii neno la Mungu.
Kwa hiyo kama ulitii neno la Mungu, maana yake mfumo utakupiga pembeni. Maana hilo neno utakalolitii ndio ambalo linakuelekeza kwenye baraka zako, ndio ambalo linakuelekeza kuwa na mamlaka zako, ndio ambalo linasimama kama Bwana wa vita. Amen. Mungu akubariki. Hebu tuangalie maneno machache alafu tuone Mungu anasemaje. Maombi tutakayoyafanya ni maombi yanayolenga sana mafanikio. Tunapozungumza mafanikio, hatuzungumzi tu mambo ya fedha, hatuzungumzi tu yani mafanikio kwa jinsi ya kimwili. Yani mafanikio ni mazingira yote, yani mazingira yote ambayo mwanadamu huwa anatamani awe nayo kiroho na kimwili. Amen. Yaani kuwa na amani ni mafanikio. Kuwa na watoto wenye akili na utulivu na utii ni mafanikio. Watoto wanasoma darasa moja mpaka darasa jingine hawakwami, ni mafanikio. Mwanangu alikuwa ananishuhudia, alikuwa ananiambia, huyu aliokoka hapa, alikuwa ananiambia yani kila inapofika wakati wa mtihani lazima itokee changamoto ambayo itamfanya yeye aidha asimalize mtihani au hata kama ataufanya kwa kujilazimisha hawezi kufanya vizuri kwa sababu anaumwa. Wakati mwingine mpaka anapata kabisa, yani mpaka anavunjika, yani mpaka anapata ajali, anavunjika kabisa mguu. Hapo alipo amewahi kuvunjika zaidi ya mara nne, sijui mara ngapi, na anachuma hapo alipo. Kwa hiyo hizo ni roho ambazo za mipaka. Alishawekewa mipaka kwamba ninyi mtaishiaga darasa la 7. Sasa ukijilazimisha kutoka hapo huendi popote. Kila utakapojaribu kwenda watakuvunja mguu, watakuletea ugonjwa huu, watakufanya hivi, ubaki hapo hapo. Sasa ukiona mtoto anakwenda darasa la kwanza, la pili, darasa la 7, form 1, form 4, form 5, form 6, ni mafanikio hayo ambayo hayatokani na akili za mwanadamu, ni Mungu mwenyewe amefanyaje? Amekufanikisha. Kwa hiyo tunaposema tunafanya maombi ya mafanikio, maanake tunalenga kuona kwamba hakuna mahali yani hatutamani kukwama sehemu yoyote. Tukiamua kufanya jambo tusikwame. Amen. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu mwenyewe ndiye anayesema. Changamoto yoyote unayekutana nayo, upinzani wowote unaokutana nao, shida yoyote unayokutana nayo, ni kazi ya yule mwivi, ni kazi ya yule adui ambaye yeye amekuja kwa kazi moja tu, kuharibu na kuchinja. Na Yesu akaona kuna watu wangu wanaangamia, ngoja niende nikatengeneze mazingira ya wao kuweza kuepukana na haya. Akasema, wanangu, mimi nalikuja ili ninyi, sema mimi, niwe na uzima tena niwe nao tele. Yesu alikuja kwa kazi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima tena tuwe nao tele, kwa nini tuonewe na shetani? Kwa nini tujikute wakati mwingine hatuna uzima? Tunapozungumza uzima ni katika maeneo yote, sio uzima wa mwili tu, uzima wa kiroho, uzima wa biashara yako, uzima wa ndoa yako, uzima wa watoto wako, uzima wa kila kitu.
Manake kiwa kinayumba, manake hakina uzima, kigonjwa, gonjwa. Ya Bwana ibarikiwe. Yaani ugonjwa, wataalamu waliosomea haya mambo ya ugonjwa wenzetu wana definition, wanatuambia, yani wanatuambia disease is any harmful from normal physiological processes. Yani ugonjwa ni hali yoyote ile ambayo inatokea kwenye mwili wako isiyokuwa na hali ya kawaida. Huo ni ugonjwa. Sio, unanielewa vizuri? Ukikosa amani ni ugonjwa. Tena mkubwa tu. Unaweza kushangaa hata ukaenda kupima pressure imepanda au imeshuka. Fanyaje? Kwa sababu umekosa nini? Kwa hiyo kitu chochote kinacholeta kukosa, yani kutokuwa katika hali ya kawaida ya mfumo wa utendaji wa mwili wako, hiyo kitu inaitwa nini? Gonjwa. Kwa hiyo Yesu akasema mimi nalikuja ili watu wawe na uzima. Wawe na nini? Na uzima. Tena wawe na uzima tele. Lazima tumwambie shetani katika mazingira yoyote aliyokamatia, iwe ni afya, iwe ni ndoa, iwe ni watoto, iwe ni amani, lazima tumwambie shetani hiyo sio sehemu yetu sisi. Sisi Bwana wetu alikuja ili sisi tusiwe na hayo matatizo. Hayo matatizo najua ni wewe mwivi, wewe ambaye kazi yako ni kuharibu na kuchinja. Sasa tunakuambia kwa jina la Yesu, fungasha virago, rudi uliko. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yoshua 3 mstari wa 7 anasema hivi, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mungu alikuwa anaongea na nani? Na Yoshua. Mungu leo anaongea pamoja na nani? Yaani kuanzia sasa, kuanzia leo, Bwana ataanza kututukuza mbele za mataifa yote. Familia zetu watajua kwamba sisi tumeinuliwa. Watu tunaofanya nao kazi pamoja watajua kwamba hawa watu wameinuliwa, wamebarikiwa, wamebarikiwa, wamebarikiwa. Kuanzia leo. Kwa nini? Ili wajue ya kwamba Mungu uliye naye na Mungu unayemtumikia sio Mungu wao wanayemdhania. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu, hakuna mtu yeyote unaweza kumwambia akakwambia mimi simwamini Mungu. Hata jambazi anapoenda kuiba anasema Mungu nilinde nisikamatwe. Hata kahaba anapoenda kufanya Mungu nilinde nisifumaniwe. Yaani hivyo wanajua kwamba Mungu yupo, lakini wanajua tu yupo. Amen. Kwa naongea na kijana wangu nikamwambia hivi, sikiliza nikwambie mwanangu. Wakristo, yani kuitwa Mkristo bado sana. Amen. Mkristo yeyote manake anamwamini Yesu, si ndio? Ndio maana anaitwa Mkristo. Anamwamini Mungu. Na mambo mengi mengi sana mazuri anayafanya, mengi tu. Lakini ukifuatilia Biblia inakwambia katika Korinto, nafikiri wa pili 7 au wa kwanza 7 mstari gani wa pale, anakwambia hivi, msifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Manake wanaamini kweli kabisa kwamba Yesu alisulubishwa, alikufa, akafufuka, akasulubishwa hivyo, Mungu yupo na anaweza mambo yote. Kila siku wanaimba kwenye nyimbo zao unazisikia, lakini wanaamini isivyo sawasawa. Ukija kwenye neno, neno linawatoa nje, wanatoka kwenye mfumo. Mfumo unawaambia hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na sio abatizwae na kuamini. Manake kwenye hizo dini zetu tulikotoka, tulikuwa tunabatizwa tukiwa wadogo, wakati hata hatujui kinachofanyika. Alafu baadaye ndio unaambiwa sasa umekuwa mtu mzima, kiri. Sijui kuna kipaimara, sijui kuna nini, kuna nini. Lakini kanuni na mfumo wa Mungu ni kwamba hivi, yani utahubiriwa Injili kwa kinywa chako ukiri, kwa kinywa chako ukiri na uamini moyoni mwako. Ni mtu mzima wewe, una ufahamu wa kukutosha mpaka ukajua kwamba hiki kitu nilichohubiriwa ni sahihi. Kwa hiyo ukaamini na moyoni mwako moyoni mwako na ukakiri kwa kinywa chako, ndipo ukabatizwe. Umetembea kwenye kanuni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huwezi kusema unataka kumtumia ndugu yako hela yuko huko kwenu huko kwa kutumia simu, na unajua kabisa kwamba ili uweze kumtumia mtu hiyo hela, kwanza, kitu cha kwanza lazima kwenye simu yako kuwepo hiyo hela. Kama unataka kutumia 10,000, maana yake inatakiwa uwepo 10,000 na kidogo. Hiyo ni kanuni. Sio, unanielewa vizuri? Alafu ndio uchukue hatua ya kufuata maagizo mengine uliyoagizwa kwamba ukitaka kutuma piga hii, piga hii, piga hii, hivi hivi hivi. Lakini sasa wewe hela umeiweka mfukoni, alafu unataka kutuma hiyo hela kwa kutumia simu. Hela yako iko mfukoni, hutaki kwenda kwa wakala akuwekee kwenye simu yako, iko mfukoni, alafu unataka kuituma, itaenda? Sasa mtu anakuambia hivi, amini kwanza ndipo ukabatizwe. Weka kwanza hela yako kwenye simu ndipo uitume. Wewe unasema hamna, mimi naituma kwanza alafu taingiza baadaye. Tuko pamoja? Yaani ni vitu, yani Mungu, kanuni za Mungu ni vitu vya kawaida sana ambavyo tunavifanya kila siku. Alafu mtu ukuuliza swali, kwa nini hutaki kukubaliana na Mungu alivyokuagiza? Kwa nini? Huna jibu, lakini tu ni kwamba mwivi amekuja akakuibia ule ufahamu na uelewa. Unanielewa? Yaani ili uishi ukidhani ya kwamba uko sahihi, kumbe hauko sahihi hata kidogo. Ya Bwana libarikiwe. Uko nje ya mfumo, na kama uko nje ya mfumo mbingu huwezi. Yaani Mungu hata siku moja hawezi kukuonea huruma. Hata ungelia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, unalia kuomba Mungu, naomba Mungu niingie mbinguni, na kila aina ya dhambi duniani unayojua wewe umeacha, lakini neno lake umelikataa. Amekwambia hivi, amini ubatizwe ndipo utakuwa na kibali. Alafu ukishakuwa na kibali hicho, amini neno langu takalo kuambia mimi. Ukiambiwa kuna kubatizwa ubatizo wa maji mengi, unasema sio lazima. Kwa hiyo tayari umeshamfanya Mungu chizi fulani hivi ambaye ameweka hilo neno kwenye maandiko. Hata ungelikuwa ni mtakatifu, yani kijiji chote kinajua kwamba wewe ni mtakatifu, lakini mbingu huwezi kwenda. Kwanza Mungu mwenyewe sasa mbona hahusiki? Yeye amekwambia njia ya kuingia mlango ule wa kuingia mbinguni ule, wewe unaruka dirishani. Utatumbukia mbinguni kwa kuruka dirishani.
Wamekwambia mlango ule pale, wewe hutaki kupita. Yesu anasema mimi ndo mlango, mimi ndo njia, kweli na uzima. Yaani mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo mimi. Mimi, kwa nini pasipo mimi? Maanake usiponiamini mimi na maagizo ninayokupa mimi, forget my friend. Sahau mbingu huwezi kuiona. Tuko pamoja wanangu? Mimi nakutengeneza ili ujue kwamba sisi tunapokwenda kuamuru kwamba hili liwe, alafu kaona linakuwa, ni kwa sababu watu tumetembea kwenye mfumo. Lakini kama hujatembea kwenye mfumo, ni neema ya Mungu tu ina ikusaidie, lakini unatakiwa utembee kwenye mfumo kama unataka kumfaidi Mungu. Kama tulivyoambiwa asubuhi kwenye Isaya 1:19, ukikubali na kutii. Sasa ukikubali nini na kutii nini? Ni neno tu. Likubali ili neno la Mungu, na Mungu yupo na yeye amekuagiza kufanya hiki. Kwa hiyo tii, kutenda. Yaani kutii maana yake ni kutenda unachoagizwa. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tukienda mbele za Bwana tukashusha makombora ya mabaraka yatashuka kama tuko kwenye mfumo. Lakini kama tuko nje ya mfumo, inabidi tuombe rehema sana sana. Alafu unamwambia Mungu, Mungu kuanzia sasa mimi. Na siku zote huwa natanguliaga sana kusema hivi kwamba tufanye maagano na Mungu kwamba Mungu, mimi nimeshajigundua kwamba nimepungua, naomba unisaidie nikae kwenye mfumo ili napotumia hizi mamlaka zako zisigonge ukuta. Na hiyo ndo sala ya kwanza. Kwa lugha nyingine, lazima uombe toba katika maeneo ambayo unajua hauko kwenye mfumo. Lazima uombe rehema kwenye maeneo ambayo unajua hauko vizuri. Alafu ndo uwe na confidence ya kusema mimi naamuru jambo fulani liwe na litakuwa kweli. Amen, amen. Kwa hiyo hivi leo hii lazima Bwana akakutukuze katika mataifa yote. Kuanzia Jumatatu kesho watu waanze kukuona wewe kuwa ni mtu wa tofauti. Jitahidi kutembea na kuliamini nini? Neno. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kwa jina la Yesu, mimi sitokubali kuzishuhudia baraka za wengine alafu mimi nikabaki mnyonge, wakati Yesu namjua kwamba ni mbaraka wangu. Shakata karabosokoto. Yaani usikubali mwanangu, usikubali. Inuka kama Yeremia. Nehemia. Nehemia akasema haiwezekani, wamebomoa hizi kuta. Kuta zimebomolewa na mimi nimo. Lazima nihakikishe ninasimama kwenye zamu yangu, nizijenge upya hizi kuta ili Bwana jina lake liinuliwe. Sasa wewe lazima useme hivi, roho ile ile ya Nehemia ya kuwa na uchungu na kazi ya Mungu, hiyo roho natamani iingie kwangu, nisimame kwenye zamu yangu, mahali palipobomoka nipajenge, mahali ambapo Mungu hajainuliwa ainuliwe, alafu mimi niwe na jambo la kumtukuza Mungu wangu wa mbinguni. Hivyo unafikiri ukibarikiwa, yani hata wewe usipomtukuza Mungu, watu wanaokuona kubarikiwa kwako wanamtukuza nani? Yes. Wanamtukuza Mungu. Wanamtukuza. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa katikati yetu sawasawa na neno lake. Uinuke kiuchumi, uinuke kimafanikio, yaani katika maeneo yote, kiafya, familia ikae vizuri. Yaani Mungu akuinulie watu watakao kuelekeza njia ya kuifikia hatima yako, watu wazuri, watu wasio wanafiki, watu ambao wametumwa na Mungu mwenyewe. Mungu akuinulie, na anafanya hivyo kama wewe kwanza unamwamini na unajua kabisa kwamba mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu simama tuombe kidogo, alafu turudi tena hapo. Tosha katakarabosokoto. Naomba praise team dakika kadhaa tujaribu kutafakari. Tafakari kitu ambacho unaona Mungu angenifanyia hiki, mimi ningejisikia amani na furaha isiyo ya kawaida. Endelea kutafakari hivi. Alafu mwambie Mungu asante kwa neno lako. Umeahidi kwamba leo hii utaanza mimi kunitukuza katikati ya mataifa. Utaanza mimi kunitukuza katikati ya familia. Utaanza mimi kunitukuza katikati ya wafanyakazi wenzangu. Utaanza mimi kunitukuza katikati ya wafanyabiashara wenzangu. Leo hii utaanza. Toshakatakaporoboso.
Unaweza kufanya,
Shakarabosokotokorabasikitika. Yes.
unaweza
Yes, Lord.
kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya,
Sorashakato.
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, oh Yesu, unaweza
Sokotoko rabasakara
kutenda
Erikaya mosokotoko posi.
mambo makubwa zaidi.
Sokotoko robo.
Bwana Yesu unaweza, oh Yesu unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Yesu unaweza, unaweza, Baba unaweza, waweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Nenda mbele za Baba, mshukuru, mshukuru Bwana.
Yesu, wewe ni mwema Bwana, nakutukuza kwa neema yako na baraka zako Yesu, nakutukuza kwa ukuu wako na uzuri wako, nakutukuza kwa
Mshukuru kwa wiki hii tunayoimaliza. Mshukuru, mwambie Baba, ninakushukuru sana. Umenilinda, umenitunza, umeniponya, umenibariki. Lakini pamoja na kushukuru, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba ni rehemu. Inawezekana pia katika wiki hii nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Ee Yesu, sijalitii neno lako katika maeneo mbalimbali. Naomba rehema zako Mtakatifu Mungu. Mwambie Baba akuoshe. Mtakatifu Mungu akuoshe. Mungu mwenye nguvu akuoshe. Damu ya Kristo Yesu kutakase. Baba aachilie rehema kwako. Baba aachilie fadhili zake na rehema zake kwako, ili uzidi kuwa na kibali machoni pake. Omba kwa takasheka takaraboso kurabasa katakaribu shekenta titaramasakato. Father, we thank you. Shokoramasakate Rehema zako Baba zikashuka katikati yetu. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, shuka katikati yetu e Mfalme.
Ninakushukuru Mungu wa uzima,
Bila wewe Yesu, bila wewe Yesu hatuwezi jambo lolote.
ninakushukuru Jehova,
Ndio maana tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba damu yako itutakase, itutakase.
ninakushukuru Mtakatifu.
Intoshakatekerika shakaramasa katikata robosokotokoramasakati resekerira rabosa yatakaramasi intromoso kotoko patakati katika ramasa katiyata. Katika jina la Yesu Kristo, Baba mwenye nguvu, wewe ni Mungu mtakatifu. Shekarashokotoko patakata resekato kurabababosa. Baba Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Yesu kurashakata karabosokota resekata karabosokoto kopata karashikitikere rakashakanta rabosoko papabaro. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Mungu alimwahidi Yoshua, akamwahidi ya kwamba kuanzia leo nitakutukuza katikati ya mataifa yote. Na tamka kwa jina la Yesu, wiki itakayoanza kesho, Bwana akutukuze katikati ya mataifa yote kwa jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa nuru katikati ya watu wote katika jina la Yesu. Bwana afanyike kuwa msaada kwako ndani ya juma, kuanzia kesho mpaka Jumapili nyingine katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante Bwana kwa neema hii ambayo umenijalia. Baba Mungu mwenye nguvu, watoto wako wa mji wa makimbilio, popote watakapokuwepo, popote watakapokuwepo, Yesu Kristo Nazareti, ukaachilie kibali, ukaachilie kibali, kibali, kibali kwa ajili yao, e Bwana. Wakatukuze watu, wakawatukuze, ukawainulie watu Bwana, ukawainulie watu, mfalme wa neema. Destiny helpers, sotoshokopataka, raise upon them the destiny helpers. Koshokotoko paramasikantaraba. Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, wainulie Bwana watu watakaowaelekeza njia za kupita kuelekea mafanikio yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wainue Bwana, wainue kiuchumi, wainue kiuchumi, wainue kiuchumi, wainue Bwana kazini kwao, wapandishe vyeo, wapandishe vyeo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Watu wakauone uaminifu wao, watu wakauone Bwana majeshi uaminifu wao katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa sababu wameamua kukufuata wewe na wameamua Bwana majeshi kutembea pamoja na wewe Baba. Ukawainue kazini kwao, ukawainue katikati ya wafanyabiashara wenzao, ukawainue katikati ya wananchi wenzao katika jina la Yesu. Toshokotoko patakate risekarakasheko rabasokotopa riseketa karamasakataka risekerira rabosokotara yeyeke shekeremosa yantarabosi. In the name of Jesus. Hoko pasakati karamosi sitokosha karamasakantarabu. Katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wakashuhudie Bwana majeshi, ukiwainua na kuwabariki ndani ya wiki inayoanza kesho. Wiki hii ikawe ya baraka kwao, wiki hii ikawafungukie, wiki hii ikateme baraka, baraka za rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. Toshakata karabosokota ripesekentarimosokontarama. Wainue kiuchumi, wainue kiuchumi, wainue Bwana majeshi. Kantosakarabobu karike sekata kaposokora masikantarabu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sikiliza kitabu hiki cha Mathayo 50 mstari ule wa 5. Mathayo 27 kuanzia mstari ule wa 50 mpaka 55. Biblia inasema hivi: naye Yesu akisha Kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. 51 anasema, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Pointi yangu iko hapa. Panzia likapasuka. Panzia likapasuka. Panzia ambalo lilikuwa linawafanya watu wasione kuna nini patakatifu pa patakatifu. Panzia liliziba. Na ninachokiamini ni kwamba katikati yetu wako watu ambao wamewekewa panzia, hawaoni vitu vilivyo upande wa pili. Viko vitu vyako viko upande wa pili wa panzia ambavyo Mungu ameviandaa au amekupa wewe. Lakini yule mwovu, yule anayechinja na kuharibu, ameweka panzia ili usione kilichoko nyuma. Macho yako yametiwa giza. Macho yako yametiwa giza ili usione. Lakini sikiliza, haikutosha. Haikutosha. Bwana alipokata roho pale msalabani, Biblia inasema nchi ilitetemeka, ardhi ilitetemeka, kila kitu yani kikapoteza mwelekeo. Kilichotokea ni panzia likapasuka kuanzia chini mpaka juu. Manake watu wakaanza kuona, kwanza kuona upande wa pili wa panzia kulikuwa kuna nini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kila namna yoyote iliyofungwa kwako unakwenda kuiona ndani ya wiki hii. Kila baraka yako iliyofungwa unakwenda kuiona wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akakuonyeshe vitu vilivyofungiwa nyuma ya pazia. Kilichokuwa haki yako nyuma ya pazia ukakipokea na kukipokea kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante Yesu kwa kifo chako cha msalaba. Bwana wangu, macho yangu leo yanatiwa nuru. Macho yangu leo yanatiwa nuru. Panzia la shetani alilolifunga nisione mafanikio yangu linapasuka leo kwa jina la Yesu. Limepasuka leo, limepasuka leo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru. Sekate koposokota kapatakate riseketa kaposokoramasakata ribosotontitaramasakata koria basakata karabobo shekeri karima sayata kaposokotoka rike sheketa kaposoko. Kwa jina la Yesu miamba pasuka. Kwa jina la Yesu miamba pasuka. Kwa jina la Yesu pazia pasuka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kitu kilichozuia baraka za wana wa mji wa makimbilio, kama ni ukuta pasuka, kama ni panzia pasuka, kama ni mwamba pasuka. Karate ketoko patakate pasuka, pasuka toko soko pataka. Kama ni mtu amesimama mbele yako kuzuia baraka zako, kwa jina la Yesu naamuru apasuke vipande viwili, apasuke vipande viwili, upite katikati yake kuzielekea baraka zako in the mighty name of Jesus. Potoshokotoba rasakatakapo, miamba pasuka, miamba pasuka, miamba pasuka. Achia dhahabu zetu, achia almasi zetu, achia rubi zetu, achia itoshokotoko patakate risekeribarakatakashekerebotoko toshokotokapa. Omba, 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 mwambie Bwana, sikubali, sikubali kushuhudia baraka za wengine, na mimi wiki hii ninataraji kushuhudia baraka kubwa katikati ya watu wote, wakusikie wewe Mungu unavyobariki. Omba katika roho, omba katika roho. Toshakatakarabobos. Pray in spirit, pray in spirit, speak in tongues, speak in tongues. The name of Jesus. Posokotoko parakaseketa. Macho yako yatiwe nuru kwa jina la Yesu.
Uzione baraka zako. Kama zimefungiwa kwenye mtungi utaziona. Kama zilifungiwa makaburini utaziona. Kama zilifungiwa milimani utaziona. Kama zimefungiwa kwenye nyumba ya wachawi utaziona. In the mighty name of Jesus, fire! Fire of Holy Spirit, come upon us. Release your power of Holy Spirit, God, my Lord. Jesus. Tosokotokopata. Toshokotokopatakata. Riseketakaramasakayato. Poshokoramasientatitaramasakata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Tumeomba na kushukuru. Kwa jina la Yesu. Mstari wa 52. Mstari wa 52, Mathayo 27. Biblia inasema makaburi yakafunuka. Makaburi yakafunuka. Miili mingi ya watakatifu waliolala ikainuka. Toshokotokopata. Riseketakapoto. Sikiliza nikwambie mwanangu, inawezekana kabisa unaona unatembea, unafanya hiki, unafanya kile, lakini hivyo vyote viko kaburini. Vyote hivyo viko kaburini. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sikiliza nikwambie, baada ya pazia kupasuka na miamba imepasuka na makaburi yamepasuka, na kuambia biashara yako itatoka kaburini, afya yako itatoka kaburini, amani yako itatoka kaburini, ndoa yako itatoka kaburini, kila kitu kilichofukiliwa kitatoka kaburini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea uzima wa biashara yako, uzima wa ndoa yako, uzima wa kazi yako, uzima wa afya yako kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nakushukuru Jehova, ninakuinua. Mtakatifu Mungu ishiye, ninalibariki jina lako. Toshaka teke toko potokota. Risheke rama sakaya tekantarabo. Yoko shoko tokopa. Bayaka masaka tekeribo sokota. Ripiziki takashaka tokota. In the mighty name of Jesus. Dosheke ribo saya. Rekeshe katakare koshokoto. Ribo sokora masia tarababa. Bashakata. Makaburi achia. Kaburi achia. Achia biashara ya baba huyu, achia biashara ya mama huyu, achia kazi yake, achia kazi yake, achia ndoa yake. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Osokotokopata yesekatakarabo yakaposokora masakatara. Na kutangazia wiki kuanzia kesho mpaka Jumapili, uachie baraka za watoto wa mji wa makimbilio, uachie afya zao, uachie ndoa zao, uachie kazi zao, uachie biashara zao. Omba mwanamke, omba baba, omba kijana, mwambie Bwana, Bwana, siko tayari shetani kufungia baraka zangu kaburini. Siko tayari shetani kufungia baraka, wakati wewe Bwana ulikufa pale msalabani ukasema yamekwisha, yamekwisha. Makaburi yalifunuka, miili iliinuka, uzima wako umeinuka, biashara yako itainuka, mamlaka yako itainuka, afya yako itainuka, huduma yako itainuka. Tosokotoko patakatekete risekaramosokotakaparakateke shokoria baba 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 shokora baba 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 rekarabosokoto seketatiko shoketatito rikesekataribo sokorabasakatekaraboso. Malango yote yaliyofungwa yatafunguka ndani ya wiki hii kwa jina la Yesu. Malango yote ya baraka yaliyofungwa yatafunguka wiki hii kwa jina la Yesu. Baraka zote ndani ya ndoa yako zilizofungwa zitafunguliwa wiki hii kwa jina la Yesu. Oh, Toko toko patakarashekete. Kila kitu kilichokamatwa wiki hii kitaachiliwa kwa jina la Yesu. Tosokotaka, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, mwambie shetani achia, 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 achia amani yangu, achia afya yangu, achia baraka zangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia wajukuu zangu, achia watoto wangu, achia, achia, achia. Toshokotoko patakati rishekerabobo rishakaposokotakapotokoto rashakatakaposokoramasikata tekeshikatakarabo pashakatakarabo. Baba, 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 pazia la ufahamu pasuka, pazia la kukosa ufahamu pasuka, pazia la kutokuona kilichofichwa pasuka, pazia pasuka, nione, pasuka. Rasakatakapo risekete karabos rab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 a rikarararararararara irararababababababa rakashakarabosokototo. Biashara baba inuke kutoka kaburini, amani yake inuke kutoka kaburini, in the mighty name of Jesus. Sokotoko pasakatake rasakatakaponde rakashakatakaposokoto, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Wathesalonike wa pili 3:3. Wathesalonike wa pili 3:3. Biblia inasema lakini Bwana ni mwaminifu. Sema Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Sikiliza nikwambie mwanangu, tumembomoa shetani aliyefukia mali zetu kaburini, afya zetu na kila kitu chetu. Tumevunja miamba, makaburi yamepasuka, tumetoa vilivyo vyetu. Sikiliza, shetani ana wivu, shetani ana wivu, shetani atainuka kuna kutafuta namna yoyote ya kulipiza, ya kulipiza, ili kwamba kile ambacho Bwana amekiahidi kwako usikione wala usifanikiwe. Sasa sikiliza nikwambie, neno linatuambia hivi, Mungu wetu ni mwaminifu sana, atakayewafanya sisi imara na tena kutulinda sisi na yule mwovu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, katika jina la Yesu, shetani sitaki ainuke katika haya ambayo mimi nimejitabiria, katika haya ambayo madhabahu imenitabiria, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Toshakatakarabosokotova intoshokotokopatakarakashikete. Baba, katika jina, roho ya malipizi, roho ya malipizi, na kukanyaga, na kukanyaga chini, na kukanyaga chini kwa jina la Yesu. Usiinuke kinyume na biashara yangu, usiinuke kinyume na afya yangu, usiinuke kinyume na watoto wangu, usiinuke kinyume na mke wangu, usiinuke kinyume na mume wangu, usiinuke kinyume na kanisa la Mungu, usiinuke kinyume na masihi wa Bwana, usiinuke kinyume kwa jina la Yesu. Be holy. I've given authority to destroy you evil and to fire off your arrows of fire. Intoshokotoko parakashakata. Ripeseketa kara. Omba, omba, kemea roho ya malipizi, kemea roho ya malipizi. Iambie nyamaza kuzimu. Wewe rudi kuzimu, rudi kuzimu shetani, huna mamlaka wewe. Rudi wewe shetani na malaika zako. Rudi, achia, achia baraka zangu. Achia, wewe rudi kuzimu. Oshokotoko patakate. Risekatakaposokorabasaka. Shakarabosokotaka. Torashakatakaboso. Neno linasema kila silaha itakayoinuka kwako haitofanikiwa. Kila silaha itakayoinuka kwako haitofanikiwa. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante kwa ahadi yako. Naamini ya kwamba hakuna silaha wala hakuna adui wala hakuna shetani atakayeinuka kinyume na mimi na baraka zangu akafanikiwa kwa jina la Yesu. Toshakatoko parakasekete.
Rikakapa, omba, omba, omba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Rashakatakapusukutu. Rishakatakarabosi. Tekerasakatakoposo. Korobosokotokopo. Isikirimasokontoramo. Ta shaka, ta shaka. Taraba sayaba. Ribosa ta boko tara masakata. Riboso kotaka riese ketaka. Se taka taka poto. Risakata. Robosoto kobaya tabasiti. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu tuangalie andiko la mwisho. Kutoka 33 mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, e Bwana, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Ukakumbuke ya kwamba watoto wa mji wa makimbilio ndio watu wako. Ukakumbuke ya kwamba mimi ni mtoto wako. Ukakumbuke ya kwamba mimi ndiye mtoto wako wa ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mstari ule wa 14 anasema hivi, Bwana akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Toshakatakapo. Nami nitakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Sema amina. Sema amina. Wiki hii ni wiki ya kupokea raha kutoka kwa Bwana. Wiki hii ni wiki ya kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Bwana atakuwa pamoja na wewe wiki nzima, naye atakupa raha kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie asante Baba kwa ahadi yako, Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu wiki hii utanipa raha. Kila nitakachokifanya Baba nitafanikiwa, nitajisikia raha machoni pako. In the mighty name of Jesus. Father, thank you for your great blessings. Thank you, Father, for your great abundant blessings. In the name of Jesus. Shokotoko. Asante Yesu, asante Yesu, kwa sababu wiki hii utakwenda pamoja na mimi. Wiki hii hautoniacha, wiki hii hautonipungukia, wiki hii utakuwa pamoja nasi. E Mungu wangu na Baba yangu, watoto wa mji wa makimbilio wazione fadhili zako, wazione neema zako, waone Bwana majeshi. O sakatakaposokoto, ukiwapigania na kuwalinda katika jina la Yesu. Waingiapo watokapo, wazione baraka zako. Waingiapo na kutoka, waone neema yako ikiwafunika kwa jina la Yesu Kristo. Wafunike kwa mbawa zako in the mighty name of Jesus. Toshoko takapatakaresete risekarabosoko, wafunike, wafunike, wafunike kwa mbawa zako, wafunike kwa manyoya yako, wafunike kwa utukufu wako, wafunike kwa neema ile itokayo juu kwa jina la Yesu. Wafunike kwa hekima ile itokayo juu, hekima ambayo ni safi, hekima ambayo haina hila, hekima ambayo haina chuki wala wivu, kwa jina la Yesu. Toshakarabos takashakarabosokontorababos rakasakatakapotoko parashakati. Bwana akageuze uteka wako akaufanye kuwa raha. Bwana akageuze machungu yako yakafanywe kuwa raha kwa jina la Yesu. Bwana akafanye mambo yaliyokuwa magumu ndani ya wiki hii, wiki ijayo yawe ni mepesi kwako katika jina la Yesu. Akujaze kwa ufahamu na maarifa katika kumjua yeye, ili haya yote uliyomuomba Mungu usio na mashaka naye, upate kuyapokea na ukapate kuyaishi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi na akutangulie huko uendako, ukamtafakari Bwana usiku na mchana. Mungu akashushe mafunuo juu ya mafanikio yako katika jina la Yesu.
Ashakatarabosi. Pe Yesu makofi na vigelegele. Tashakarabosi. Bwana na akatende na kuzidi katika